Alright, my friend. This is your friend Papa Kile. Na hii leo basi tunalo pishi la prawns, my friend. Hawa hapa nishawasafisha na wako vizuri. Now, viungo nitakavyovitumia hii leo, ninayo turmeric, ile binzari ya njano, alafu tunayo black pepper. Hapa tunayo lemon and black pepper salt. Hii hapa nzuri kabisa. Hii ni ile tunaita Chef Kile salt, ni mchanganyiko wa chumvi na viungo kadha wa kadha, inafanya chakula kinakuwa kizuri kabisa. Hii hapa ni ile tunaita dry oregano. Alafu hapa tuna kitu tunaita jeera. Okay? Hii ni maize flour ama corn flour ama unga wa mahindi ule ambao uko fine kabisa. Na upande wa mboga mboga, yani veggies, kunazo hizi colored peppers. Kuna hii hapa ya green, yellow and red. And nitakuwa na limao, tutumie kiasi. Nazo pilipili zinaitwa standard hizi hapa. Alafu hizi hapa ni zile tunaziita green onions, vidogo dogo vile viko hapo. Alafu na vitunguu, na hili linaitwa curry leaf, ina rangi, inaleta ladha nzuri sana wakati wa kupika. Alright, sasa turudi kwenye prawns zetu, tuanzie hapo. Tutaweka salt kidogo, salt mbili mchanganyiko, ile ya Chef Kile pamoja na hii ambayo ina lemon and black pepper. Alright, ukishafanya hivi, tunaweka na ile tunaita corn flour. Sawa, changanya. Naam, baada ya huu mchanganyiko kwa hivi, tunapasha mafuta yetu moto, tunaanza kupika. Now, let's go into cooking, my friend. Alright, now wakishafika katika hali hii, tunawatoa taratibu, viko vizuri. Katika chombo kingine hapa sasa, punguza moto. Kishakuwa tayari sasa, nitapunguza mafuta haya katika hiki chombo, kwa sababu nataka nitumie chombo hichi. Chukua haya mafuta nitayapunguza na kubakiza kiasi kidogo. Cha kwanza naweka kitu kinachoitwa curry leaves kidogo tu, alafu naweka kile tunaita jeera, naweka na vile vitunguu vyetu, our standard chili vizuri namna hiyo, a little bit of green onions, spring onions actually, nimesema green. All right, there you go. Hivyo tayari unaweka prawns zako tena, alafu nitaweka dry oregano, alafu nitaweka black pepper na kiasi kidogo sana cha turmeric. Okay, na kwa kumalizia naweka coriander leaves, bigilani actually, yeah. Na mlo wetu hii prawns zetu zinakuwa ziko tayari kwa siku ya leo hapa. Bado kitu kimoja tu ambacho nitakimalizia very soon, lisha limao. Voila, we good now. Let's go into plating, my friend.